Tabia ya Nebkadneza ilikuwa mbaya, ilivyo tabia ya simba bila ya huruma. Aliipeleka nchi vibaya na kwa kasi kubwa, hadi giza likafunika dunia.
Baada ya miaka 3 misukosuko ilianza.
Katika Babeli, Nebkadneza aliandaa chakula cha kudhoofisha akili za watu, wawe wajinga, wakose akili ya kutambua uwepo wa Mungu.
Baada ya miaka 3 misukosuko ilianza.
Katika Babeli, Nebkadneza aliandaa chakula cha kudhoofisha akili za watu, wawe wajinga, wakose akili ya kutambua uwepo wa Mungu. Wawe wajinga, wakose akili ya kutambua uwepo wa Mungu. Kitendo cha kuabudu sanamu kitawaandaa watu kumwabudu mnyama na sanamu yake. Chukizo la uharibifu limeshasimama. Ndugu, angalia usije kutekwa.
Baada ya miaka 3 misukosuko ilianza.
Katika Babeli, Nebkadneza aliandaa chakula cha kudhoofisha akili za watu, wawe wajinga, wakose akili ya kutambua uwepo wa Mungu.
Baada ya miaka 3 misukosuko ilianza.
Katika Babeli, Nebkadneza aliandaa chakula cha kudhoofisha akili za watu, wawe wajinga, wakose akili ya kutambua uwepo wa Mungu. Wawe wajinga, wakose akili ya kutambua uwepo wa Mungu. Pambano hili la kiroho liko kwetu leo, dini zote zimeungana, hata Wasabato wametoka kwenye jukwaa la neno la Mungu. Wanayofundisha mengi ni mapokeo.
Ni siri kubwa kutoka
kwa wakuu wa dini zote kuchanganya watu na mafundisho yasiyo ya kweli hadi dunia
Dunia kutiwa giza.
Yesu anakuja kuchukua walio wake.
Ni siri kubwa kutoka
Kwa wakuu wa dini zote kuchanganya watu na mafundisho yasiyo ya kweli hadi dunia
Dunia kutiwa giza.
Yesu anakuja Kuchukua walio wake. Yesu anakuja kuchukua walio wake. Yesu anakuja kuchukua walio wake. Yesu anakuja kuchukua